Karibu katika familia yetu ya Elimu Media. Leo tunakusogezea hadithi ya Tommy G. Tommy G anatuhadithia kuwa nilipokuwa kijana, tamaa ya mali ilinipofusha macho. Niliamini kuwa utajiri ndio funguo ya furaha na amani. Kwa kila njia nilikuwa tayari kuupata, hata kwa gharama ya nafsi yangu. Siku moja, nikiwa kwenye vijiwe vya mjini, nilikutana na mzee mmoja mwenye mavazi ya kustaajabisha na macho yaliyojaa siri. Akanisogelea na kuniambia, ukitaka utajiri au mali ya haraka kuna njia, lakini ni ya siri na si ya kawaida. Nikiwa nimejawa na uchu, nilikubali hata kabla sijasikia masharti. Usiku huo nilifikishwa kwenye jumba la kale lililojaa moshi wa uvumba, picha zisizoeleweka na sauti za ajabu. Nilielekezwa kulala sakafuni mahali palipowekwa tambiko za kishirikina, wakasema. Nililala sakafuni kisa kuabudu mali za kishirikina. Muda haukupita. Baada ya mimi kuanza biashara, mali ilianza kunijia kwa kasi ya ajabu. Magari, nyumba, nguo na jina langu likawa gumzo mjini. Lakini moyoni kulianza kujaa utupu, ndoto za kutisha, kelele zisizokuwa na chanzo na huzuni isiyokuwa na sababu zilinitafuna. Watu waliniheshimu, lakini niliishi kwa upweke usioelezeka. Nikasema kwa uchungu, sasa sina amani na furaha ya maisha, japo nina mali. Ndipo nilitambua kuwa nilibadilisha roho yangu kwa fedha, nilijiuza kwa giza. Na sasa ninapoketi kwenye kiti cha dhahabu na kuangalia dari la jumba langu, napenda lau ningechagua furaha badala ya tamaa. Lakini niliamua mwenyewe, na bei ya maamuzi yangu ni uzito ninaobeba kila siku. Maisha yamenifundisha, na si kila mali ni baraka, na si kila njia ya mkato hufika salama.